Each and everything, kwenye interview, kwenye chochote. Nimeshaangalia interview zako nyingi. Kila kitu mama alikuwa anaangalia show akaniambia, no, mama alikuwa anaangalia TV akaona ngoma akaniambia nzuri.
Kila kitu mama mama.
Mama ali nini?
Mama.
Mama, okay.
Na juzi kati alikuwa Mbeya.
Kwa mama.
Ulienda kuhesabiwa. Mbeya pia una utaratibu wa kuhesabiwa.
Yeah, tunahesabiwa sababu sio kama Moshi.
Okay.
Yeah, nilifikiri unaongelea sensa.
Hizo mimi nataka tuzungumzie ile video yako. Unajua wewe umezaliwa tarehe 25 mwezi wa 12.
Yeah.
Emmanuel. Kwa hiyo wewe, oh, Mungu pamoja nawe.
Yeah, Mungu pamoja nasi. Yeah.
Okay, sawa. Ile video yako ya Mr. Christmas, eh? Unahisi mwaka huu ilipata kiki kama mwaka jana, mwaka juzi ulivyokuwa umeitoa?
Yeah, imeendelea sababu ile unajua mara ya kwanza lengo la kutoa ule wimbo ilikuwa kwa ajili ya watu na sikulenga kwenye vyombo vikubwa vya habari kama sijui TV stations ama radio. Nilikuwa nimetoa online, lakini kutokana na mapokezi ya watu, watu wakaupeleka mpaka kwenye TV stations pamoja na radio.
Okay.
Kwa hiyo imekuwa kama sikukuu.
All right.
Hii mwaka huu tarehe 25 mwezi wa 12 watu walikuwa wanasherehekea mama. Kuna baadhi ya radio nilikuwa nasikia, lakini kuna watu wanakupigia wako magetoni nini. Yeah, feels good.
Fresh. Nice one.
Wow.
Yeah.
Mara ya mwisho tulikutana 2012 kabla sijaenda Arusha.
Ma.
Kwenye studio moja hivi.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Tuzungumzie kuhusiana na juzi hapa kulitokea mkutano mkubwa sana wa wasanii kwa ajili ya kutetea haki yao ya kulipwa na media house kwa Tanzania kwenye TV station pamoja na radio.
Yeah, yeah. Yeah. Yeah.
Hiki harakati zilianza muda mrefu sana, ilikuwa ikizungumziwa. Tumeona mfano mzuri kwa Kenya pale, lakini imekuja tofauti kidogo na jinsi ambavyo wasanii wa Bongo Flava wameipokea kwa kuwa na umoja kwa pamoja kwamba wamekataa kile kitu.
Yeah. Yeah.
Tuzungumzie kuhusiana na hiyo kitu. Hisia zako kuhusiana na hili jambo unaonaje?
La watu kulipwa.
Yes.
Ni haki kwa sababu ukiangalia katika nchi zote ambazo zimeendelea, hasa kwenye harakati za sanaa, watu wanalipwa. Na imekuwa mtu hata anazeeka na nini, lakini bado anaweza akaendelea ku take care kuhusu familia yake na nini kutokana na hayo malipo ya nyimbo zake.
Okay.
Ukiachana na radio, kuna mambo ya jukebox, kuna kwenye masaluni, kwenye mabasi wanaweza kuwa wanaendelea kupiga kazi zako. Kwa hiyo sio dhambi.
Okay.
Na kikao cha juzi kilikuwa watu wanataka kujua sasa huyu ambaye atatusimamia na kuhakikisha kwamba tunalipwa, atasimamia katika mipango ipi na je yuko nani?
Okay.
Ili swala ilibidi lisimamiwe na serikali, au sio? Kupitia COSOTA.
Yeah.
Yaani hii ilikuwa sio iwe tenda ya achukuliwe mtu awe kama kivuli cha COSOTA ndo asimamie kumonitor haya mambo ya mirahaba na nini.
Malipo.
Kwa hiyo ni swala ambalo bado halijafikiwa mwafaka, kwa sababu tulikuwa kwenye kikao, ilikuwa bado inabidi tujadili, tuje na wazo moja, watu waseme kwamba tunapitisha lakini atatusimamia fulani, tunaomba redio zianze kulipa kuanzia sasa hivi.
Wazo moja, okay. Okay, tukiangalia mfumo wa radio stations za Tanzania na TV stations za Tanzania ni chache ambazo ziko katika kwenye kukua, kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimeanzia kwenye radio.
Yeah. Yeah. Ndio.
You hear him?
Yeah.
Kwa maisha ya radio nayajua jinsi yalivyo kwa miaka mingi kabisa. You hear me?
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Na tukiangalia kwa Kenya, kwa radio stations za Kenya, kwa sababu tayari nimekuwa nikipita kule pia kuangalia wenzetu wanafanya kitu gani.
Yeah.
Wanatumia mfumo wa kuuza kwamba labda nyimbo hii ya Izzo Bizness SHEM Lake tuma kwenda namba moja ngapi ngapi kununua. Kwa hiyo kile kiasi ambacho kinapatikana kwenye kuuzia ndio jinsi ambavyo mnagawana na nani na media.
Manunuzi hayo. Yeah.
You hear me?
Yeah. Yeah.
Lakini kwa ile shilingi ambayo inatoka kwa media ama mwenye kampuni atoe shilingi ampatie msanii ni tofauti kidogo.
Yeah.
Tuzungumzie kuhusiana na ile hapo. Unahisi mfumo bado haujakaa vizuri kwa sababu wenzetu wanatumia mfumo huo kwamba ili kupata nyimbo labda let's say ya Jaguar kwenye ina promotion, inafanywa promotion kwamba inatuma kwenda ngapi ngapi inakatwa shilingi 500, katika 500 labda mnagawana 250 250, moja inaenda kwenye media, moja inaenda kwa Jaguar. Unahisi mfumo umekaa vizuri jinsi ambavyo umeiweka?
Yeah, kwa sababu hata huo mfumo unaoongelea unaofanyika Kenya, hata hapa tunafanya. Zipo kampuni zinafanya hivyo. Zipo kampuni.
Lakini kwenye caller tunes za simu za mkononi, kwenye media houses hamjafikiria kitu kama hicho, ili kusudi msimbane yule ambaye mimi ni biashara yangu, umenielewa?
Yeah. Yeah. Ndo.
Radio ni ya kwangu, TV ni ya kwangu.
Yeah.
Kwa hiyo nikiamua kufanya chochote nafanya hivyo kutokana na jinsi ambavyo nimepata kibali kutoka serikalini. Si umenielewa vizuri?
Yeah, unajua issue.
Yaani at least ingekuwa ni idea kwamba mnagawana 50-50 kwamba mimi napata na msanii pia anapata, kwa sababu mwisho wa siku hii ni biashara. Sijui kama mnanielewa vizuri.
Issue ya mrahaba ilivyo ni kwamba nyimbo inavyochezwa msanii inabidi alipwe, au sio? Na sio kwa ajili ya redio zote Tanzania ama TV zote Tanzania. Kuna TV na radio ambazo zimeanzishwa hazina hata matangazo bado. Hizo zinaruhusiwa kupiga wimbo na hazitochajiwa kwa sababu kesi inaeleweka, hakuna matangazo.
Yes. Nyimbo, okay.
Lakini kuna radio na TV stations kubwa zina matangazo, au sio? Wale ndo inabidi katika yale matangazo kuna percent lazima iende kwa nani? Kwa msanii.
No, lakini hii ni biashara yangu. Si umenielewa? Kila ambacho nalipwa mimi na matangazo huwezi kujua.
Na hiyo biashara yako, hiyo ni biashara yako.
Au unasemaje Emo? Kwa sababu ngoja nikwambie kitu. Mimi kama naingiza shilingi 5 na wewe unaona kama mimi nimeingiza hela nyingi, utajuaje?
Listen.
Kwa sababu ni siri ya mtu.
Na biashara yako haiwezi kwenda bila ngoma yangu kuchezwa kwako, sababu watu hawatasikiliza redio yako. Umenielewa? Au watu hawataangalia TV yako.
Ngoja nikwambie, unajua? No, unajua ngoja nikwambie kitu.
Ushaelewa? Sababu biashara yako isingeweza kuendelea kama mimi nisingekuwepo hapa, watu wanatucheck saizi.
Sawa, hilo sikatai.
Ungekuwa wewe na wewe tu kila siku, watu wanazima siku. Umeshaelewa?
Anyway, sawa hizo.
Yeah, big time. Yeah.
Hebu tuzungumzie hii ngoma yako mpya ambayo umemshirikisha G Nako pamoja na Mwana FA.
Na FA. Yeah.
Kwa nini hukuamua kuchukua wasanii wengine tofauti na Mwana FA? G Nako tunafahamu ni msanii mzuri ambaye ukimshirikisha lazima atusue, huwa akosei.
Yeah. Yeah.
Ulikuwa unawaza nini? Target yako ilikuwa ni nini mpaka ukaamua kuwachukua hao wawili?
Okay, idea wakati napata tulikuwa tuko kwenye tour, ilikuwa show za mambo ya kuhamasisha watu kupiga kura.
Okay.
So kwenye ile tour nilikuwa niko mimi na G Nako, FA hakuwepo.
Yeah.
Sasa unajua mnasafiri labda na basi, safari ndefu, unaweza ukaona kama unapata kitu. Ikaja G alikuwepo. Sasa wakati naimba anataja taja hilo jina SHEM Lake, SHEM Lake. G akaanza kuimba imba naye, unaona?
Chorus.
Anaimba hivi, unaona bana hii kitu hii fresh.
Okay.
Tukaona kutokana na idea yenyewe ilivyo, kuanzia title ya wimbo, tunamhitaji Mswahili mwingine ambaye ana maneno maneno ya uchokozi, unajua.
All right.
Kwa hiyo tukafikiria, tukaona FA. Afu kwa kuwa tunaongelea pia ni dem na FA, ukimleta kwenye upande wa kuongelea watu wa kike, ushaelewa.
Si mtoto wa Tanga yule.
Kwa hiyo yeah, afu ilikuwa ni plans nyingi, tulikuwa tunakutana tu, bwana mkuu tufanye, tufanye, poa tutafanya, tutafanya.
Yuko vizuri.
Kwa hiyo tunatafuta kitu. Kwa hiyo baada ya kupata hiyo idea tukamcheki FA, tukaenda kwa Naril tukafanya. Kwa hiyo ilitokea tu yani
Ika okay.
fast.
Kuna Watanzania ambao wana check show right now hawajui ile video yako imekuwa directed na nani.
Yeah.
Alafu swali ambalo nilikuwa najiuliza kila saa nikikuwa lazima nitakuuliza. Kwa nini ile video kweli mlikuwa mnamficha ficha sura? Kwa nini mkutaka aonekane?
Si shem lake.
Hatukutaka aonekane kwa conditions ambazo alitupa, kwa sababu ni muhitimu wa chuo
Okay.
Oh.
na anategemea iko siku, yani katika maisha sio career yake itakuwa kwa video tu, anataka kwenda kazini na nini.
Yeah, sure.
Na ukiangalia ngoma yenyewe na vitu ambavyo alitakiwa afanye, ilibidi tumfiche kidogo mtoto wa watu maofisini huko. Unajua, tunajua hawezi chelewa kupata ajira kutokana na mabarikio ambayo Mungu kampa.
Yeah, sure. Okay. Mlienda deep sana.
Lakini tuliona tumfiche fiche mtoto wa watu aje baadaye kula ugali wake fresh na nini.
Okay.
Imedirectiwa na nani?
Aufani, yeah.
Oh.
All fine, okay.
Moja kati ya wanasema directors wadogo machipukizi ambao wanakuja vizuri.
Hizo wanafanya vizuri.
Yeah.
Yes.
I say, nimeona kazi zake. Tuzungumzie kuhusiana na hip hop Tanzania.
Yeah.
Kibongobongo mziki wa kuimba ndio ambao ni mziki sasa hivi ambao unafanya vizuri kwa Afrika, hata hip hop pia.
Yeah.
Kwa mtu kama Joh Makini ambaye sasa hivi amefanya kazi ngumu kubwa kwenye ile ngoma yake Dombada ambayo amefanyia South Africa na vitu vingine kama hivi hapo.
Nusu nusu.
Tuzungumzie hip hop mwaka jana na huu ndo mwaka 2016 umeingia.
Ndio.
Kwa research yako fupi tu ambayo umeifanya kwa mwaka jana, kitu gani ambacho tunaweza tukafanya vitu viwili au vitatu ili kusudi mziki wa rap Tanzania uzidi kutusua, na si mtu mmoja tu ambaye anaweza akashikilia mziki wa rap ufanye vizuri nje ya nchi, kwa sababu ndani ya nchi mme take over.
Yeah. Unajua nje ya nchi kufanya sio mtu mmoja. Ni vile ambavyo mtu anajipanga, sababu unajua kwenda kushoot video nje ya nchi
No, sizungumzii video tu peke yake, nazungumzia ukuaji wa mziki wa rap kutoka Tanzania na nje ya nchi.
yeah, ukuaji wa muziki, nasemaje, labda kwa mfano tukiongelea kwa tasnia ya hip hop, Joe anafanya vizuri mpaka nje,
Yeah.
Yeah, sure.
lakini ukiachana na audio, video imesababisha yale yote, kwa sababu kafanya video kali yenye viwango vya kuchezwa TV yoyote duniani.
All right. Okay.
Umeshaelewa? Kwa hiyo kwenda nje ya nchi ni mtaji pia, au sio?
All right.
Yaani sio kwamba watu wanapenda tu mtu mmoja, hapana. Kama mtu anaenda kushoot video moja milioni 15, milioni 18, milioni 20, hiyo sio biashara ndogo. Lazima
Okay.
Yeah.
ujipange, au sio? Kwa hiyo Joe ukiangalia tangia alipoanza mpaka saizi alipofikia pale, naye ingekuwa ana haraka haraka, ina maana ilibidi aende mapema.
For real?
Lakini tukumbuke tangia anapiga hao sijui nini, ni muda mrefu sana amejipanga. Kwa hiyo umefika wakati.
For real.
Kwa hiyo kila mtu ana plan zake. Itafika wakati tunasogea, sababu unajua soko letu tukiangalia hata Bongo, si unaona ukuaji wetu tunaenda taratibu sana.
Yeah.
Au sio? Kwa hiyo kwa mwaka 2015 hip hop ime take over. Kiukweli mimi kama shahidi tumefanya shows, tumezunguka mikoani, tunaona mapokezi ya watu, tunaenda sehemu za starehe na nini, tunaona ikifika kipindi inapigwa hiyo session ya rap za bongo na nini.
Yeah, sure. The music, yeah.
Yeah, ushaelewa. Kwa hiyo kuhusu kutoboa na kwenda kwa wingi ni mipango yetu na mitaji, lakini nahisi tuna mwanga mzuri sana 2016.
16, okay, safi sana.
Hivi unazungumziaje au unaonaje unavyofanya identification ya kutunga nyimbo kuhusiana na lugha uzalendo wako, ile lugha ya nyumbani? Ule wimbo wako wa Tumogele, I'm not good kwenye Kinyakyusa, ulikuwa unawaza nini? Yaani pale unauenda uzalendo wako vizuri.
Tumogele.
Yes. Do you know that song, eh?
Yeah, ya kubang fulani hivi.
Yeah. Ulikuwa unawaza nini?
Mara nyingi napendaga huwa na kabla sijatoa wimbo nafanya research kuangalia nyimbo za rap zilizotoka zina title za majina gani na ziko kwenye maadhi gani. Kwa hiyo kulikuwa kuna nyimbo za rap zilikuwa zimetoka, lakini nikaona unajua Tumogele ni neno ambalo linasikika muda mrefu sana. Yaani sababu ni nyimbo ya Kinyakyusa ambayo ilibang.
Tumogele, tumogele ile ya kanisa, ile ya nini ya harusini.
Ehe,
Kama mnakaribisha hivi maharusi unasema tumogele.
yeah.
Inamaanisha nini?
Tumogele manake tumfurahie au tufurahi.
Yeah, tumfurahie bibi harusi.
Yeah. Kwa hiyo nikaona acha nije na hii sasa, sababu kwenye chorus ndio itazunguka hii na hii watu wengi wanaijua.
Nice one.
Italeta kitu fulani. Alafu wakati tunaanza kupromote ile nyimbo kila mtu anajiuliza sasa huyu Tumogele ndio neno gani, jina gani? Inatengeneza tension kidogo ya watu kukaa kusikilizia kwamba kitu gani kinakuja. Kwa hiyo ilikuwa ni utofauti tu kuangalia na watu nyimbo walizotoa.
Aha.
Nice one.
Subiri Aloy. Mimi nataka Watanzania ambao wanacheki right now show waicheki video afu tutarudi uendelee na swali. Ama vipi?
Shemeji, ashemeji, we shem lake yeah. Unanitoa udede, unanitoa udede dedenda. Shemeji, shemeji, ashemeji, we shem lake yeah. Unanitoa udede, unanitoa udede dedenda. Shemeji. Mawizi, tatizo ni demu wa mchizi, kamekatiza na kanga na chizi, macho ya utesa moyo kichizi.
Yeah. Bodi yako inavyopendeza kwa pamba shem kweli so hawashindana kuna hata wa kutoa draw mabastolo ulivyojaza mtani kote so unawaua na wanakufa makomando unawacha watu wana ukitembea mitetemeko shem Singida Dodoma na nyuma unacha lawama kweli shem una mfano na nifanye niwe haka nimemoka cha kapachino kapachino. Shem lake liko pretty pretty, sura ya kitoto shem cute cute, wanalitega shem shem halitegeki shem akiombeki shem kudadadeki.
Shemeji, ashemeji, we shem lake yeah. Unanitoa udede, unanitoa udede dedenda. Shemeji, shemeji, ashemeji, we shem lake yeah. Unanitoa udede, unanitoa udede dedenda. Shemeji. Mawizi, tatizo ni demu wa mchizi, kamekatiza na kanga na chizi, macho ya utesa moyo kichizi.
Hatuzimi taa, haijawahi kuwaka. Shemeji shemeji, natamani ngekuwa kaka, siwezi kustuka, akili zinaniruka, so shangai wanaofahamu na mwenyewe na wanaitaka. Wivu wivu fulani usio na maana, ndo mapenzi labda najilaumu nilikuwa wapi akakuona yeye kabla, mpaka naelewa wana urithi wake sasa, macho yanaotoka kitambo kama fisi, ngoja fursa, kazidi sana uzuri mpaka na kwa mitihani, kila anachofanya mtego atakisema kana gani, kama naizingia nafasi hivi ya kuwa mwizi hivi, hata siamini ninachosema juu ya shemeji.
Shemeji, ashemeji, we shem lake yeah. Unanitoa udede, unanitoa udede dedenda. Shemeji, shemeji, ashemeji, we shem lake yeah. Unanitoa udede, unanitoa udede dedenda. Shemeji. Mawizi, tatizo ni demu wa mchizi, kamekatiza na kanga na chizi, macho
We. Whoa.
Unanitoa uderererenda
Yo, say Shemeji we.
Shemeji, shemeji.
Hizo ni demu wa mchizi, amekatiza na kanga na
Ah.
Ah, ah, ah.
chizi, macho ya utesa moyo kichizi,
Ah.
Ila bwana hizo, hebu subiri kwanza, hizo hebu subiri.
mawizi
Hivi huyu shemeji ni kwamba kumbe ni mtu wewe ni shemeji, yani wewe rafiki yako.
wa mchizi na chizi.
Ah, wewe hizo wewe mbaya. Sasa hapo sasa tu relate na maisha yake ya kawaida. Tu relate au tuwezi? Yeah, is it true?
Okay. Hizo tumalizie na story za mwisho time yetu kwa sababu inakata. Wewe ni moja kati ya rapper ambao unaheshimu kazi ambayo unaifanya na kila kitu.
Yeah. Yeah, big time. Big time.
Tuzungumzie kuhusiana na biashara zako. Kuna kipindi nilisikia story ulifungua duka la nguo kule Mbeya.
Yeah. Yeah, duka la nguo na internet cafe.
Go. Okay, nice one.
Yeah.
Nice one.
Yeah, internet cafe nilisimama sababu waliniibia.
Wow, pole.
Pole sana, pole sana.
Walivunja, waliiba, kulikuwa na kompyuta kama 10 hivi.
Du.
Pole.
Ni watu ambao wana roho zao mbaya tu.
Chuki binafsi.
Pole sana.
Yeah, kwa sababu
Nilikuwa nataka tuzungumzie kuhusiana na jinsi ambavyo msanii anaweza akajikwamua tofauti na music akawekeza sehemu nyingine tofauti. Ni mara chache sana kuona kwa baadhi ya wasanii ambao wanafanya miradi mingine tofauti mbali na sanaa yao.
Yeah.
Hilo la kwanza.
Yeah.
La pili, niambie ni kitu gani ambacho mama yako anajivunia mpaka leo akikuona, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao kila ukifanyiwa interview lazima uzungumzie mama. What's up? Niambie kitu gani ambacho leo hii mama yako anaweza kujivunia kutoka kwako. Vitu vile tu.
Havihesabiki.
Okay.
Yeah, havihesabiki vingi, vingi. Sema unajua utaratibu wangu tangia naanza kufanya sanaa na nini, sipendi kuongelea vitu private. Sababu kuna watu wengine utawa disappoint, unajua kuna mtu mwingine yuko kwenye movement nini anaona, unajua, afu mimi naamini watu wengi ambao wame fan base yangu sio wote wamenifollow kujua mambo yangu private, au sio?
Okay.
Yeah, wako kwa ajili ya kusupport muziki wangu na nini, lakini mama yangu labda siku tunaweza tukamfanyia interview ya simu.
Kwa kweli.
Lakini I'm sure 100% she is very very proud of me.
Okay. Na akisikia kuona ngoma zako nini?
Ananisupport, yani nakwambiaje, hii interview yenyewe lazima ananipigia simu.
Okay.
Na ukitaka kumletea utata asikia,
Mm.
yani ilikuwa soma uje ufanye kazi na nini. Sasa unajua talent ni talent tu.
Yeah.
Na hivi ni vitu ambavyo wazee wengi wanavyo, au sio? Mwanao unapoona ana kitu fulani lazima ujue unakipeleka vipi. Sasa kipindi kile unajua tasnia ilikuwa ni uhuni, watu hawalipwi, inaonekana tu wanavaa manguo, wavuta mabangi, wanakaa vijiweni na nini. Imekuja kuwa tofauti siku hizi. Ukiangalia angalia sanaa, watu wanaendesha familia zao, watu wanajenga nyumba zao nzuri tu, wana biashara zao zinaenda na maisha yanaendelea.
All right.
Kwa hiyo Maza alikuwa since day one, yani nilivyokuwa nakatazwa ni Simba alikuwa ananiambia kaimbe lakini asijue. Ushaelewa?
I say big up kwa Mama Emmanuel aka Mama Izzo Bizness.
Yeah. Big time. Yeah.
Itabidi umtungie mama wimbo bana, please. Huu mwaka usiishe basi, mpe mama nyimbo yake yani.
Yeah, mama.
Eh?
Eti imba ili kusudi mdingi asijue.
Ma business naona nataka kwanza nimtupie Insta huko apate ma followers nini.
Hebu fanya hivyo bana. Anyway, time sio rafiki. Hebu ongea na Watanzania. Mwaka ndo huu hapa tumeshauanza. Tutegemee vitu gani? Video kali nyingine na nyingine zitakuja ama tutegemee pia ngoma zingine?
Yeah.
Alafu tuambie hivi una mpango wa kuhama kwenda kufanyia video nje?
Yeah, mipango ipo sababu lazima tuvuke boda, yani unajua sokoni kumeshakuwa na biashara mchanganyiko, sasa huwezi kuwa unang'ang'ania wewe kuuza nazi tu. Umeshaelewa? Kwa hiyo mipango ya kwenda nje ipo, tunajipanga, lakini 2016 itakuwa ni tofauti kidogo, itakuwa back to back, hakuna mapumziko kabisa. Yani watu wategemee mziki mzuri na vitu tofauti tofauti ambavyo yani tunasema kama msosi, kachumbari, mboga za majani, nini, maharage, au sio, radha tofauti tofauti, lakini all in all mziki mzuri.
All the way from Mbeya City, baby, Green City.
Nice one. Green City stand up.
Oh, atuimbie basi.
Hala. Najua kuna wana wengine ambao watakuwa wanatazama sasa hivi kupitia maeneo ya Mbeya kule. Big up to you guys.
Aha.
Hizo tunashukuru sana kwa time yako, alright?
Mbeya City baby, I man appreciate.
Na hii video natamani ifike mbali, isiishie tu TZ. Iende mbele tu, ma connection kibao unayo.
Au sio?
Haina noma, so big up to you guys.
True that.
Tuipate SHEM LAKE ama inakuwaje?
Sawa tu.
Let's go.
Mitetemeko Shem Singida Dodoma.
Lawama kweli shemu una mfano na nifanye niwe haka nimemoka cha kapachino kapachino. Shem lake liko pretty pretty, sura ya kitoto shem kyote kyote, wanalitega shem shem halitegeki shem akiombeki shem kudadadeki.
Shemeji ashemeji we shem lake yeah. Unanitoa udede, unanitoa udede dedenda. Shemeji, shemeji ashemeji we shem lake yeah. Unanitoa udede, unanitoa udede dedenda. Shemeji mawizi, tatizo ni demo wa mchizi, kamekatiza na kanga na chizi, macho ya utesa moyo kichizi.
Hatuzimi taa haijawahi kuwaka, shemeji shemeji natamani ngekuwa kaka, siwezi kustuka, akili zinaniruka, swashangai wanaofahamu na mwenyewe na wanaitaka, wivu wivu fulani usio na maana, ndo mapenzi labda, najilaumu nilikuwa wapi akakuona yeye kabla, mpaka naelewa wana urithi wake sasa, macho yanaotoka kitambo kama fisi, ngoja fursa, kazidi sana uzuri mpaka na kwa mitihani, kila nacho.